Tunashukuru kwanza kuona mzee kutoa makamba mbarabara kwa sababu ilikuwa tusumbua sana tena sana. Kila kwetu tulikuwa tunaenda demile demile na makamba zilikuwa za mingi sana.
Bo mbeba maono mzee William Yakutumba tunamshukuru sana, pamoja na delegation ya FARDC ambapo mko nayo pamoja na nyinyi wa journalist ambapo wanatuhoji katika muda huu wa saa kama sijadanganyika hapa ni saa 5 kamili.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Panda. Panda mbio, panda. Simama ufule tena. Fungo jongo te jono.
Kuko barrière zeziko ni barrière tuseme ya kwanza ya nani kunatoka pale kwa ile mteremko ile mwingine kama napaita nani
Mukolo.
Pemba. Wanamaliza Pemba.
Pemba. Hapa kwanza, hapa hapa hapa.
Hapa tuko naanzia hapo. Unaanzia mbali Pemba na sisi tuko naenda hivi.
Hapa.
Hapa kuko barrière iko hapa.
Wapi?
Hapa mbele. Ndio.
Okay, sio tunawahi kwanza.
Merci papa.
Ndio vile mimi ndio Yakutumba.
Iyo merci mzee wetu.
Ah, merci.
Tuko na mission na FARDC juu ya kuvunja barrière zote.
Asante sana.
Mungu akubariki.
Ni baba.
Ndio, ndio mzee.
Asante sana.
Ese. Ebalo. Bo nadhani sisi wenye kuwa hapa mnatufahamu mzuri.
Ndio, nakujua.
Mimi naitwa kwa jina ya William Amuri Yakutumba.
Ndio.
Mimi njo coordinateur wa Wazalendo mu province ya Sud Kivu.
Merci.
Mkubwa tuko naye hapa, tuko na mkubwa hapa. Mkubwa tuko naye ni commandant second wa région. Tuko na mission tulipewa na serikali. Mission tulipewa na serikali ni ya kuleta amani mwa hii barabara yote.
Ndio.
Position zote kuzivunja zote. Ndio. Hatutapenda kuona lukamba hata hii. Sababu gani? Ile makamba ile inatracasser population. Makamba inatracasser population. C'est comme si wazalendo tunafanya campagne contre régime ya Tshisekedi. Sababu raia mingi inakuwa nasema au moins M23.
Ndio.
Haiko hivi? Ndio. Sasa si unaona kama sisi ndio tunafanya campagne vile ya kusaidia M23.
Ndio.
Na ndio maana gouvernement congolais ina décidé kama barabara yote route numéro 5 zéro barrière. Kwa habari zenu, wazalendo wote wanaja ese ese, wazalendo wote wanayala mubarabara, hawapendi tena kwenda kuvita. Wanaachililia watu wachache tuko kule kuvita. Ndio. Yeyote alikamata bunduki ni mzalendo, anapaswa apande kuvita. Tufukuze AFC M23, ndio mission ya gouvernement kutukamata sisi tusaidiane na jeshi la serikali.
Ndio.
Sasa kama sisi tulikala makamba, c'est-à-dire tuna dévier mission yetu. Voilà pourquoi tunavunja makamba zote, watu wote waende kule. Nadhani mkubwa ako na vya kuongeza, msikie vile atabaambia. Ese.
Amjambo nyinyi wote. Vitu vya lazima coordonnateur ashavizungumzia. Ndaongeza tu neno moja. Mtoto mzuri anasikiaka, hapana mfujo. Mtoto mzuri anasikiaka mashauri ya baba yake.
Ndio.
Maneno ya mabarrière tulianza kuviongelea tangu zamani. Tumetumana mabarua kukataza na kuambia watu yote kama FARDC iwe bandugu ba VDP hawakubaliwe kuériger mabarabara, mabarrière kubarabara. Mbele kulikuwa maprétexte kidogo kidogo, balikuwa banasema hatukuwake na chakula, balikuwa banasema hatukuwake na dawa, balikuwa banasema hatukuwake na hivi. Mais kwa leo chakula kidogo serikali inapata, tuko tunapatia ba VDP benye bako ku front. Je dis bien benye bako ku front. Dawa kama iko inapatikana tunapatia benye bako ku front. Mais tunashangala si wote tuko tunapigania inchi, udongo ya inchi adui asibebe. Lakini utaona babijana wote ambao wamechukua bunduki zinakuya kutumika kazi kwa barabara, na hapa kwa barabara hakuna adui. Nini? Kutafuta pesa. Hatupatake chakula kwa pamoja, hatupatake hivi, hatupatake hivi. Leo VDP akigonjwa tunamtunzaka au même niveau que FARDC. Kwa sasa hivi kuko wenye bako Bujumbura bako wanatunziwa pale. Donc hakuna sababu za kusema kama balete kamba, baingize kamba kubarabara, bakoseshe amani, bakoseshe raia amani. Ya kuongeza ingine ni kuwaambia kama bashefu ba mungini, tangu leo, shefu nisikie mzuri, hakuna Mtu anakubaliwa kutia kamba kumwingine yako, katala hata kufanya kitu, na akiinsiste kuya Baraka, niko pale. Kama unaona hautafika Baraka, général titulaire yangu iko pale Uvira. Kama nakatala, utafika kwenye gavana iko keweye ulikataza basitie kamba kumwingine yako, mais banaendelea kukukaza wala banaendelea kutia kamba na ilituma unakimbia kuyu nione ndakurudisha kumwingine yako. Na bakiendelea, sie tuko serikali. Mtoto yoyote kama anatafuta kuonyesha amekuwa na maele kushinda babake, babake anampigaka fimbo. On va laisser même kupiga ba M23, mais tupige kwanza mwenye anayua kama anatatiza mwananchi raia kati ya Kongo. Ule kabisa on va s'en occuper. Okay. Nawaza tutakawia sibakule muda, ile ndio message tulikuwa nayo. Asante sana.
Na chef, ambia huyu wa hii barrière hapa. Tunafika pale, tunapenda kuongea naye, anakimbia anaanza piga masasi. Mlisikia masasi hapa? Ndio tunamfuatia wote wanakimbia. Alors mubaiti.
Na anapiga mtu, mtu analumia.
Hivi anapiga masasi, anapiga umoya ya convoyeur.
Yo
Anabomoka hiki kyote hiki. Kwa ile gari kubwa. Alors fanya nguvu, ita wale batoto. Ubaambie batoke, hatutapenda barrière hapa tena. Tutafunga moto tunampeleka ku prison Makala Kinshasa. Hii ordre tuko tumika hapa ni ya Kinshasa. Na sasa njoo tunapenda kuinformer. Muwaambie tusione barrière na busiku busiku iko mchana. Tusione barrière. Akisa sisi tuko bazalendo, mimi ndio mkubwa yako. Baniulize, hatuna chakula kufro, tunapewa chakula.
Ya bapande.
Unasikia vile? Hivi vita kule na komala kule. Mebo beko huko na mabunduki yote walipokea masasi wanapewa nini ya kuikala nayo mu barabara.
Oh, makofi toujours tu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.